Sisi kidogo channel yetu inalipa, na tukifanya kweli track inaingiza track, yani zinaingiza tu hela ya kutosha, lakini boss anakwambia ya hii nani inaingiza hela lakini hakuna hela. Akasema basi kama mavi tuyanukishe basi, maana wanatufelisha wengi sana, anakuwa ni vurugu vuruga kweli yani. Kama ni vurugu vurugu, alafu waelewe kuwa sisi tuna msuli tembo mavuno sungura. Kwa tunaenda studio tu tunafaidi nguo za location na vingine vyote huku tunaonekana mtaani tuna hela. Chini ya usenge. Kuna bosi unaweza kumwambia wewe anakosa hata bando akakosa kukugea bro. Ukija kuangalia ukubwa wako na jina lako msuli tembo. Lakini wasanii wote unawafahamu majina hapa bro. Wao wanawasimamia waache hao makuzi kwa sababu ndo wanatufelisha. Ingelikuwa tu kwamba sisi ndo tunaimba ukubwa majina tusingekuwa nao. Maana ukubwa majina tunajitafutia bro. Ukija kuangalia mabosi wetu, kuna bosi hata kwenye simu yake hakuna contract, yani hakuna contract nani namba zile za watu, unakuta ni watu wa familia. Sisi tuna siri nzito ambazo leo mimi naanza kufumua watu. Ukija kuangalia wasanii wana hela.
Wazee Jofa Media, Charles Msambi Lengele nikiwa na Emoda. Analipendezesha hilo jina lake, da ni hatari. Tumemkuta studio, ana ngoma yake kali sana ambaye da napigwa style ya Kimarekani hivi. Ikitoka ise, yani watu waichangamkie tu maana haijawahi tokea katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu hapa. Nafikiri ngoma za Nyarugusu sasa zinaanza kuchanja mbuga au tuseme sasa zinaanza kupasua mawingu. Okay, leo kilichotuleta hapa tunataka kwanza tuambie kidogo kuhusu ngoma ambayo wameitoa na Dangerous Music ambayo inakwenda na No Stress. Ndani ya zile na ndani ya ule wimbo kuna mistari yake pale. Bwana, safari ilikuwaje mpaka Danger Music hawakaja kukuchukua?
Ya wenyewe walini DM, then unajua msimamizi wa ile kundi ni mdogo wangu in short.
Yeah.
Akawa ameni DM akamwambia bro, oya kuna this track hapa unaonaje? Akasema basi kama mavi tuyanukishe basi sio mbaya. Ndio ilivyokuwa hivyo. Then changamoto ilikuwa ni ya kutosha kwa sababu kuna baadhi ya wasanii kwenye ile kundi walikuwa bado hawajafiki mahitaji yale ambao producer hata sisi wengine tulikuwa tunafikiana. Something like that ndio ilikuwepo changamoto hiyo. Okay boss.
Imepigwa style ya style gani ile wanahitaji? Ama piano. Unafikiri ilikuwa rahisi wewe kuchana kama vile ulivyochana?
Yeah, mi popote kambi bro. Yeah, popote, so sina nyimbo eti hizi ndo nabagua au hizi ndo zikoje, maybe labda hizi ndo zinakuwa ngumu, hapana bro. Mi popote kambi. Mseme mweke beat au vipi, kwa sababu zile ni nyimbo ambazo hazitaki msanii ujue sana. Yeah, ile ni kazi ya producer sana kwa sababu mapiano ni nyimbo ambazo zinaenda na beat. Yeah, zile instrumental ndo na kuwepo ni kazi ya producer, na ile so eti kwamba mimi mpaka nijiue sana niimbe sana kama anavyokuwa, yani nijiweke kwenye ubora wangu wakati kwenye ubora na kaa producer.
Kwenye ile aina ile ya kurap na jinsi ulivyoingiza zile za kuvuka katika ile ngoma ama piano, ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu hakuna kwa sababu nyimbo ya mapiano inahitaji kama ni vurugu vuruga kweli yani. Kama ni vurugu vuruge. Sasa mimi kwa nyimbo za vurugu bro ndo nyumbani. Kwa labda ingelikuwa ni slow pengine ingenitakiwa kama nikae chini nifikirie jinsi gani nitafanya, lakini ile nimeifanyia studio pale pale pale, kwa hakuna ugumu. Ungelikuwa ni ugumu maybe ningeandaa nyumbani, lakini nilifanyia pale pale studio na mic, I mean like a freestyle ndio nilivyofanya pale. Kwa na ugumu wote.
Ya madogo wale ndo bado wanaingia sasa kwenye sanaa na wameingia kwa kishindo. Nafikiri mwishoni kuli itakuwaje au unawatabiria nini wa wale madogo?
Mimi utabiri kwa wenzangu wote wanaofanya fresh ni vile tu naombaga Mungu mabosi wao wasiishiwe nguvu au kuchoka au kufa moyo in short juu yao, waongeze juhudi na bidii, maana madogo anaweza, so akiwashika mkono ataenda. Maana wanatufelisha wengi sana wanakuwa ni mabosi, I mean like wasimamizi wetu wanakuwepo wanayumba sana. Unakuta mtu ana ratiba za kutoa nyimbo, ambia oya this week no maybe tuangalie soon, alafu anaweza akakwambia kabisa miezi mitatu baadaye ndio tunatoa track nyingine. Kwa akili yako kweli msanii akae muda end studio, na alafu waelewe kuwa sisi tuna msuli tembo mavuno sungura. Kwa tunaenda studio tu tunafaidi nguo za location na vingine vyote huku tunaonekana mtaani tuna hela chini ya usenge.
Bila shaka ulisema kwamba mdogo wako ndo ni msimamizi wa hiyo level. Nini unamwambia ili asiige watu wengine ambao wanataka kufelisha wasanii?
Kuna msimamizi na mwenye kundi. Kwa mwenye kundi yupo Marekani ameisimamia hapa camp. Yule ambaye ndo mwenye hiyo kundi ndo aache ungese kama wao. Maana mimi sijasema kwake tu. Wasanii wote unawafahamu majina hapa bro. Wao wanawasimamia waache hao makuzi kwa sababu ndo wanatufelisha. I don't know if na side yetu nayo ipo na utofauti kama vile sintofahamu, maybe labda ni msanii kazingua au vipi. Sasa nikaelewa kwa, lakini ninachokielewa mimi msanii ni mtu ambaye anapenda sana kwenda studio. Hawezi ukawa anamlipa, yes of course. Au akawa anafanya kazi zile za kanisa ili mradi tu kuridhisha channel yako au kuishibisha channel yako na akajitahidi kupromote. Kuna bosi unaweza kumwambia wewe anakosa hata bando akakosa kukugea bro. Ukija kuangalia ukubwa wako na jina lako msuli tembo, lakini mavuno sungura. Nyumbani unakuta mke hata na vitu kama majukumu ni mengi. Kwa sisi tuna siri nzito ambazo leo mimi naanza kufumua watu. Ukija kuangalia wasanii wana hela. Ukipita mtaani hapa hivi nikitembea kidogo ni emoda, pipi, Jojo, wanawake yaani watu unakuta ndo ili nikwambia msuli tembo mavuno sungura.
Yaani mnafaidi sifa tu.
Ukija kuangalia hivi kweli wewe una jina na ni mtu mkubwa. Social media inakuangalia kabisa, yes huyu ni kioo cha jamii. Kija kuangalia kioo una nguo, una nini, una chochote kile cha kuonesha jamii kwamba unaweza kufanya nini. Una ndo nini wanasema ndo nini kadude fulani tu kujiendeleza wewe maybe ka biashara kitega uchumi ya.
Ndio uchumi.
Hujawekeza hata sehemu, hujafanya chochote kile kuhusu maisha yako.
Yeah.
Afu unaambiwa msanii mkubwa. Oya tunakuhitaji huku ufanye show. Nini mambo yanakuwa hapo ni mengi mengi. Lakini unakuja kukuta wanaoyumba sio sisi wasanii. Sisi kina tunayumbishwa.
Mnayumbishwa.
Maana ingelikuwa tu kwamba sisi ndio tunayumba ukubwa majina tusingekuwa nao. Maana ukubwa majina tunajitafutia bro. Ukija kuangalia mabosi wetu, kuna bosi hata kwenye simu yake hakuna contract, yani hakuna contract nani namba zile za watu, unakuta ni watu wa familia yake tu. Wafike wengi ni 20. Lakini simu yangu mimi msanii ambaye najifanyia promotion mwenyewe na namba zaidi ya 3000. Nafanya promotion yangu mimi, nguvu zangu mimi, channel yako. Na kuomba bando una. Mwezi unategemea niende studio soon tena tena hakuna rambirambi tu, tunafanya kazi kama malaya. Kwa hiyo unafanya kazi unavyotaka wewe kushibisha channel yako. Wewe niongeze. Nadhani
Nini unawaambia? Hebu waambie wachane live sasa.
mimi ninachobeg tu, yani wenyewe kama wamejitolea kusupport, kwa sababu kila kitu ni kama kuwekeza bro. Muziki ni kama kuwekeza, sawa, leo tupate tofauti chochote, lakini hatua zinazokuja hapo mbele kidogo unaweza ukawa na nafuu na kidogo, unajua channel nazo zinatema. Nisidanganye, mfano yani mfano upande wetu sisi. Sisi kidogo channel yetu inalipa na tukifanya kweli track inaingiza yani zinaingiza tu hela ya kutosha, lakini boss anakwambia ya hii nani inaingiza hela lakini hakuna hela atakupa. Kuna chikuta msuli tembo mavuno sungura. Nitarudia hiyo kauli hata mara 10 kwa sababu iko hivyo. Chazi na wewe unajituma na hisi hivyo. Ngoja nikwambie na nikuchane na wewe. Uliwahi kujituma sana channel fulani ambayo inaitwa Tanganyika TV.
Yani chane. Yeah.
Nakumbuka hivyo, lakini sasa hivi naona ni Jofa Media.
Yeah.
Ina maana kuna utofauti na kuna mambo ambayo sitofahamu. Sidhani kama kwa kiwango chako cha maisha Chazi unaweza kumsumbua nani kiongozi wako. Labda kiongozi akusumbue wewe.
Anizingue.
Inatokana na isintofahamu. Kwa hiyo wenyewe ndo wanafeli, sio kufeli kwangu tu. Na everybody will have that job.
Yeah.
My fucking job hizi tuna ziko sijui nisemeje, lakini wenyewe ndo wanasumbua.
Eh bana, umemsikia Emoda? Amejaribu na kunigusa na mimi du.
Mimi sina kujua wewe ulifanya kazi Tanganyika TV.
Sasa hivi nishakuwa The Jofa.
Kipindi kile tunawatazama tu tunawaona na yes, dogo alikuwa nyuma kamera, director Sebastian.
Natuzumu. Yeah. Sasa
Mimi nilikuwa nawaona, mimi kipindi hicho nilikuwa bado nawaangalia tu. Mimi kuimba wapi na wapi, nipo zangu fashion model tu mtaani.
ilikuwa bado unauza nguo.
Na nitakupa mfano mwingine. Nahisi hata mama wengi sana naona wanabadilika, kama Alexander alikuwepo King Villa.
Yeah.
King Villa, lakini sasa hivi ni Alexander TV, anaamua kujitegemea.
Yeah.
Hiyo inatokana na hakuweza kumtegemea, yani yule hakuweza kumtegemesheshea upande wake, sijui nisemeje, lakini ndio hivyo.
Kukizi vigezo.
Kukizi vigezo inakuwepo ni vigumu kwa sababu sijui sasa, lakini anajua ni nyinyi mabosi.
Mkijikosoa mtapata vitu vya tofauti, kwa sababu ukinitoa mimi kwenye kundi langu ukafikiri kwamba ukimuongeza mwingine pale ambaye ataimba kama mimi, ule sio mimi bro, hatufanani, sio kipaji, kipeo, kibali. Yaani na yule sio mimi, mimi ni mimi, hakuna kufanana na mimi. Kwa hiyo ukinitoa mimi umenipoteza mimi pia.
Okay, kwa hilo swala tuliweke kwanza chini, nafikiri wameshasikiliza na watakwenda kujikosoa. Tuingie katika ngoma yako ambayo unakwenda kuingiza zile vocal hapa, maana nimekukuta studio. Ni ngoma aina gani?
Ni mithili fulani ya Kimarekani, nimefanya remix ya nyimbo ya Dio ya Pop Smoke hayati huyo.
Safi sana. Ngoma ipoje? Hebu waonyeshe kwanza kidogo tu.
She must be so sexy. Turn around, turn around. Her body is cute. Look her face. Look her face. She's looking like a bone, big bone, but the mom, everything she could do like a do. She could do like a do. She never draw me like crazy, because I love you, hivyo dala magapo. Sinaga stress mapenzi, koko kwa mitungi huko shoboka na ku. Maana lembo hale good. Heto engo mine ku. Mood papa. Yeah, hicho ndo kidogo tu.
Eh bana. Jamaa anaweza. Anaweza kwa kweli. Oya, big up sana.
Asante.
Na mimi nitapiga na wewe collab moja.
Kama unaweza tu.
Sasa Emoda, mbona watu wengi sana wanataka kupiga na wewe collab? Nini ambacho kiko ndani mwako?
Hichi ni Mungu ndo anakijua, maana mimi mwenyewe sikioni. Unajua hata napokuwa na furaha huwa sielewi furaha yangu inatokea wapi. Na kiangalia kiungo gani kimetekenyeka ili nicheke, so najikuta sijui. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kipo ndani yangu ambacho mimi mwenyewe sikielewi. So hizo ni huruka, na unajua kwenye hizi game ukifanikiwa kutoka hakujawekwa mkono wa mtu, hujagusa majani, na maana ni nisemeje yani ni neema sijui Mungu kakupa. Yo, kwa hiyo unaweza bado nyote nafanya kazi, na maana ni jambo la kumshukuru Mungu tu.
Bado nyota yako inafanya kazi. Katika hii ngoma ambayo unakwenda kuipiga, itakwenda kwanza kwa jina gani au bado hujaibatiza?
Inaitwa Dio vile vile kama Pop Smoke alivyoita kwake.
Inaitwa Dio. Mazingira ya ngoma hiyo nafikiri inastahili kushutiwa katika mazingira ya camp.
Wapi hapa niseme tu hapa kati Tanzania, pengine tuangalie mazingira mengine kama Dodoma na pite Minnesota, Dar es Salaam pale Masaki, vitu kama yani sehemu ambazo zinafanania kwa mbali na Marekani, na kwa sababu hayapo hayo mazingira, basi inatakiwa tufanye hivyo tu, magofu magofu ni mwingi, vitu kama hivyo.
Hii ngoma ni kali. Nitakuwa kwanza kuishare. Okay, Emoda, waambie kitu. Waisubirie vipi kwa hamu, wachangamkie vipi ngoma hii itakapotoka? Na wote wanaokutazama waambie kitu.
Okay, big shout out kwenu kwa sababu ni bila nyinyi hapo nisingelionekana mimi. But the way, kitu cha msingi cha kufanya ni kutafuta Yellow Emoda Pap. Emoda Pap afanya kusubscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata update zangu mimi binafsi, kwa sababu ni nyimbo yangu mimi kama mimi.
Eh bana, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Tulikuja tu hapa, unajua mambo yetu, tunataka tukupashe kile ambacho kinachopita ndani na nje ya Tanzania. Mimi Charles Msambia, The JoFa Media. Bye bye, ciao. Tunakwenda kusikiliza ngoma hiyo.